Yaani mtoto wetu uliuza.
Wapi?
Uliuza mtoto wetu.
Wapi?
Uliuza mtoto wetu.
Mtoto wapi?
Ako
Shida yako ni gani?
Wewe bwana. Unajua mimi ni nani? Wewe bwana.
Shida yako ni gani wewe? Shida yako ni gani? Si useme mtoto ako wapi?
Sasa Au mnataka aje?
Mtoto ako wapi? Nani? Wacha kutuzungusha hapa hivi.
Bwana, mnataka aje?
Nani?
Siwezi.
Nani? Hakuna mahali unaenda. Madam tulia.
Hakuna.
Nani, si useme tu ulipeleka wapi msichana wewe?
Mtoto mgani? Wachana na yeye. Hakuna. Wachana na huyu. Wachana na yeye.
Unatoroka, si ndio? Nani? Chukua kamera ukuje, chukua kamera ukuje. Chukua kamera.
Tulia, tulia, tulia. Tulia, tulia mama. Tulia guy. Na mamori huku nje we. Iza, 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 iza. Iza, iza. Tuende tukae mahali, tuende tukae mahali. Ah, iza, iza, iza. Ah, pole, pole mama.
Forgive me.
Pole, pole mami.
Nisamehe.
Pole, pole guy.
Mimi nilikupeana, sikujua utauza mtoto wetu.
Na wakati I communicated to my director, nikaambia huyu mwanafunzi pitia hii side ingine, yani apitie kwa matawi kidogo ndo kamera isimumulike, akuje direct hivi.
Saa ile mtoto amesika fahamu kidogo, ndio nikamuuliza, akaniambia uncle ndio alinileta ati alimkuta
Mzee, kwa hiyo boma ni mzee wako Na huyo mwingine.
na huyo mwingine.
Sasa mtoto huyo mzee mwingine ndo alileta huyu mtoto wa huyu nani, huyu mwanafunzi.
Alimleta.
Sasa nikauliza hivi, huyu mtoto ako wapi, mwanafunzi wa jana?
Huyu mwanafunzi wa jana.
Mama ni
Shosho, sistangu ako wapi? Mamangu ako wapi?
Ameenda na amepotea.
Mamangu ako wapi? Amepotea, ameenda wapi?
Hi guys, welcome to Kito Smart KE TV. Manze, mimi nimesema thank you and I really appreciate for my true fans of Kito Smart KE TV. Mimi nimesema asanti kwa wale wote mmesimama na mimi since I was zero subscribers now to 29.9K subscribers, almost 30K subscribers. Mimi nimesema thank you for the love, thank you for the support and thank you for everything manze. Mimi na appreciate na mimi nimesema thank you. I'm really trying. Let's pray for other side of Kinanga Freddy, the other senior Dave na wale wengine. I'm also trying my best cause kenye kinaendelea kwa upande wangu hadi mimi mwenyewe saa hii sina amani, niko tu na mi najaribu pia mi kujua mambo yangu yataenda namna gani chose kulingana. Kuna mambo imenishtua hapa yenye mi sijui cause pia mafani wangu wengi wameniuliza, Kito, what is going on? Kito, what was it? So I have tried to risk my life today. Nimejaribu tu kurisk my life yangu cause jana a lot of people complained about my premiere yesterday that there was a student and these students just come from nowhere, na watu wameshinda wakiniuliza huyu mtoto alitoka wapi, of which mi sijui. Umenielewa mama? For the rule of my video, for the rule of my job, I don't allow to record students. Umenielewa mama? Any student I don't allow to record if kama hayuko kwa kitu mbaya. Tuseme kwa wanafunzi mahali maybe they are just passing there, I normally director wangu usirekodi wanafunzi ama namwambia hiyo part mwanafunzi don't go there. But yesterday while we were there, we had a road, barabara ilikuwa inapita, it was a very big road ile ya kuingia kwa hiyo msitu wa side ingine, na so there was even a building there. Na while tulikuwa tunaendelea, kila mtu najua alikuwa amechoka, hakuna mtu mwenye hakuwa amechoka. Kila mtu tulikuwa tumekaa hapo almost 4 to 5 hours, kila mtu alikuwa amechoka. Na tukiendelea endelea, for the last video after tumemalizana na huyu jamaa ametuzungusha ametuzungusha, tumerudi kwa barabara, me I saw a student, na wakati I communicated to my director, nikaambia huyu mwanafunzi pitie hii side ingine, yani apitie kwa matawi kidogo ndo kamera isimumulike, akuje direct hivi. But huyu mwanafunzi mam alikuja akakuangukia. Si kutaka maswali mingi kwa kamera cause fans wangu wananiambia siku hizi, Kito, wachana na maswali wacha kitu kifanyike venye kinafanyika. So I give the chance. Mtoto alianza kukuita shosho, shosho, ndio ulimuita Alifaint pale, we supported you, na mlienda pale mkaanza kuongea Kikuyu, of which watu wangu wengi hawakuelewa Kikuyu, mkaongea mkaongea na akasema ni ango yake alimleta. So pia mimi ningetaka tu kujua, kutu clarify kwa watu hapa waweze tu kuelewa mam, maybe kuna mambo yanakufinya na wewe hujui. Huyu mwanafunzi akikusema tu ukweli, from nowhere in the middle of the, okay, ndio hakukuwa katikati ya msitu sana, but kulikuwa kwa msitu, msitu ulikuwa on other side. Huyu mtoto mama alitoka wapi? Na kama wewe unasema ni mchukuu wako, ni ule anafuata Joy, alijua aje tuko kwa huo msitu? Na kama ushasema ango yake ndiye alimleta, ango yake alimleta je kwa hiyo msitu? And from the beginning ulisema huyu mtoto alikuwa ameenda shule, though haukukuwa umelipa nini school fees, ulikuwa umelipa shilingi elfu ngapi? 2, hukukuwa na pesa. Wakasema wamekaa hiyo shule, ilifaa afukuzwe sababu ya 1 2 3. Na kama alifukuzwa school fees, alikuja nyumbani, nani alileta huyo mtoto mpaka penye tuko? Mi naomba tu tuelezee pia mafans wangu waelewe, ndo waniambie maybe what was going on. Cause mimi hata mimi sielewi, cause mimi kusema kweli mam, tuelezee what was there and what is going on. Maybe tunafanya mambo yenye sisi hatujui, si ni ukweli? Na turiski tu maisha yetu bure. Mam, karibu.
Asante, nitakwambia kenye kiliendelea, kenye mi ninaelewa na kenye ninajua. Mi najua huyu mtoto nilimpeleka kwa shule siku ile walifungua na nikamwacha huko. Nikaambia mwalimu, fanya hivi, mi kwa hapa sina pesa ingine, ni hii tu niko nayo 2,000, nishikie hii niende nikatafute zingine. Sasa baada ya kukaa, wakakaa kwa wiki 2 hivi, huyu
Tangu shule zifungue zimemaliza wiki moja na sasa zimemaliza wiki moja.
ni wiki moja, ndio hiyo ni wiki moja. Sasa na mimi nikaonelea nitafuta tafuta, alafu nirudi nifanye nini, nipeleke. Mimi nimesikia saa hizi mtoto amekuja kanishika na sikujua ni nini kinaendelea. Saa ile mtoto amesika fahamu kidogo, ndio nikamuuliza, akaniambia uncle ndio alinileta, ati alimkuta kwa nyumba, yeye alitoka kwa shule kufukuzwa, akaingia kwa nyumba. Kukaakaa kidogo akaona alikuwa akipita, akaona ameingia kwa nyumba na akamchukua akamleta wapi? Kwenye niko. Sasa ninauliza mambo yenye ninafanya na sijaambia mtu, hata ikiwa jirani niliwaambia nimeenda kutafuta mtoto, ni nani alimwambia hiyo maneno yote? Ni kuonyeshana huyu anko wao. Unajua huyu anko si ni anko wa baba yao, wa ule baba mwingine, ile familia ingine ya boma ile ingine. Ni kama ile familia initakiangi mazuri. Na hiyo kitu ninasikia kinaniumiza. Juu hata jana sisi hatujalala. Tumelala tumeka hata kukula tu kukula. Alikuja akatufuruga nyumba mzima mpaka akamwaga maji kwa nyumba.
Huyu ango yake mwenyewe.
Nikashindwa. Anko yake mwenyewe akakuja akamwaga maji, chakula zote akamwaga kwa nyumba.
Umesema huyu wango ni wa
Ni wa baba yetu wako wawili. Sasa ni wa hiyo baba mwingine. Sasa sisi tuko pandi na wale wako pandi ile ingine ni ma brothers.
Wako pande hii. Okay.
Sasa tuko wa brother huyu mmoja mkubwa na huyu mwingine mdogo ndio wao. Sasa ni wawili tu kwa boma.
Sasa yeye ndiye alichukua huyu mtoto akamleta hadi huko.
Nikauliza anatutakia nini? Alimchukua kwa nyumba, ati alimuona tu ameingia, ni kama alikuwa anachungulia.
Aya, sasa mbona alimleta hadi mpaka? Nani alimwambia sisi tumeenda huko?
Hii maneno yote huyu alikuwa anajua. Juu nikifanya kitu wanajuanga. Hata kwa nyumba na kutaka kuku zangu zote wamechinja chinja, wamezidunga dunga. Mimi hata nimechanganyikiwa, sielewi. Nashindwa ni nini kinaendelea, wanitakiangi mazuri. Nimejaribu kufikiria nijue nilikosea nini. Mimi ninauliza Mungu wangu, nimekosea nini kwa hii familia? Na tuko familia moja. Ninashindwa, familia si nikupendana, inapendaga mtu. Sasa nikumfukuza, wanitakiangi mazuri. Wameua mtoto wangu wa kwanza, niko na uchungu. Tena huyu mwingine tena wamebeba, niko na uchungu. Inaonekana hii boma initaki mazuri kai.
So mom, so okay, mom tulia kwanza. So you mean that
Sijui nifanye nini sasa, hata ukinituliza na niko na uchungu nitafanya nini?
okay, mom ngoja kwanza. Mama ngoja kwanza. So mom sikiza.
Nasikiliza kidogo.
Mom sikiza. So you mean that wakati tulikuwa huko huyu ango alijua mtoto ametoka shule, si ndio?
Sijui alijuaje.
Akamleta hadi kwenye tulikuwa. Kuna mambo yenye mnaulizananga maybe na huyu ango, huyu sasa huyu mtoto wa hiyo ndugu ya,
Ati wanitakiagi mazuri, wanitakiagi mazuri juu sasa unaona hata hii mtoto yangu amekufa kifo ya kutatanisha. Mi hata sielewi tutafanya nini ama nitakawa. Mi hata ninashindwa, kichwa yangu imekuwa confused. Unaona saa ile nilienda huko kutafuta huyu mwingine, alijua huyu mwingine tunamtafuta, akabeba huyu haraka haraka, akakuja kutuko confuse huko. Ninauliza ni nini niliwakosea?
Na swali langu, na kama mama sikiza, kama alimleta, si ni kweli?
Mbona hakutaka kuonekana kuwa amemleta? Kwa sababu aya, wewe nani alikwambia alimleta? Mtoto ndiye alikwambia amemleta?
Mtoto ndio ameniambia, nilimuuliza umekujaje huku juu huku hata hakuna mtu anajua kwenye niko. Akasema ati niko alinichukua akanibeba hivi akaniambia unaona huko, wakaingia karibu kwa kichaka, kumwambia unaona huko ndani pale ndani katikati, enda muangalie hapo shosho wako hapo ndani. Sasa ndio akakuja naye kuniona, akakuja akaanguka kwa miguu yangu juu aliisha nguvu. Na halafu huku kwa msichana wakiwa kwa shule alimwambia ati angalia, tuliangalia runinga nikiwa nyumbani nikaona mtoto wenyu anatafutwa na shosho. Sasa hata mimi nikakuwa niko confused, sasa hata nilikuwa nimeisha nguvu akikuja huko. Nikamwambia polea, nitakwambia maneno baadaye, wacha kwanza nikakae kidogo, nitakwambia juu nisikia kichwa yangu inaniuma. Ndio akaniambia sasa shosho, unaweza kunielezea? Nikamwambia nitakuelezea nini? Nikamwambia hapana, wewe kaa kwanza. Sasa sikumwambia chochote. Sisi ndio tulitoka hapo na kwenda nyumbani. Kwenda nyumbani, saa ile tulifika nyumbani, nikauliza huyu kijana ananisaidia kutafuta huyu mtoto, wanamuingilia juu ya nini? Juu walianza kusema ati hapana, hawamtaki, ati yeye ndio ananijulisha mambo inaendelea. Nikauliza saa ile nimefunguka macho, nimeona kenye kinatendeka kwa hii boma, wananiroga, wananifanya mambo mingi, hata natokanga naumwa na miguu, nikienda hivi nakuta vitu zangu zote zimekufa kufa mpaka masahani. Sasa ninauliza wanamuuliza nini? Mi nikasema Mungu wangu, saidia huyu kijana asipatwe na mambo mabaya, umulinde na vile unaweza kumulinda. Mungu, najua uko na nguvu na uwezo, mulinde tu ndio niweze kuelewa maneno inatendeka kwa hii boma. Juu ni maneno mbaya sana iko kwa hii boma. Hebu angalia, hata wanitaki, hata wewe ukiona vile mimi si mimi natembea peke yangu.
So mama, nikuulize swali. So you mean this the family of venye mlioleka, unasema baba ni wawili.
Baba ni wawili kwa boma.
Yaani kwa hiyo boma ni mzee wako na huyo mwingine.
Na huyo mwingine.
Sasa mtoto huyo mzee mwingine ndo alileta huyo mtoto wa huyu nani, huyu mwanafunzi.
Huyu ndio alimleta.
Sasa nikiuliza hivi, huyu mtoto ako wapi mwanafunzi wa jana?
Huyu mwanafunzi wa jana juu vile alikuja akatufanyia mambo jana usiku,
Huyu yangu yake alikuwa hapa usiku.
alikuja akaingia na mlango, hata alikanyaga mlango nikamuona kwa meza amekuja, akamwaga chakula zote tulikuwa tunapika, akapoesha moto. Sasa tukakaa hivyo hata tukukula.
Akisema nini sasa?
Ati alikuwa anasema ati anataka kujua hawa na kuambia hiyo maneno ni nani, mwenye amekuja kukuambia vile kunatendeka ni nani.
Alikuja akisema nini?
Nikamwambia mimi niko na mtu tu ananisaidia juu mtoto alipotea. Sasa kwani huyo mtu ako na makosa gani kunienda kunisaidia? Nikasikia uchungu sana. Sasa hata tumelala tukiwa tumeketi chini. Nikachukua huyu mtoto, kuko na gari inaendaga huko huko Murang'a.
Wapi huko?
Mimi nikaambia hao makonda, nikapiga simu, nikawaambia kujeni, mkipita mbebe huyu mtoto yangu nitalipa, waende akae huko kwa ndugu yangu mwingine anakaanga huko. Sasa ako huko, ako Murang'a.
Anakaanga Murang'a. So tukiongea hivi, huyu mwanafunzi amepelekwa Murang'a.
Ako Murang'a kwa saa hii.
So you mean all this venye sasa si tulikuwa pale, kuna watu huyu kijana maybe amejuana na watu wenye walikuwa wametufuata. So tukiwa huko ni kama tulikuwa tumefuatwa na watu.
Ni kama anajua. Ni kama anajua juu sasa alijuaje ndio alete mtoto? Si yeye anajua kenye kinaendelea. Mi hata hapo niko na uchunguzi, yes, hata sielewi. Mi hata ninashindwa nifanye nini. Juu maneno imekuwa ingine uchungu sasa. Sijui nini, sijui nini. Mungu wangu, kwani nilikosea nani? Mungu wangu nisamehe, samehe tu Mungu wangu, nisaidie tu Mungu wangu.
Mama usilie. Mama usilie. Tulia.
Saa hizi nimeona ni kama nimeisha,
So kumaanisha pia sisi jana tulikuwa tumerisk, si ndio?
si ndio? Hata hapa mliku, sijui niseme nini. Hata vile mlikuja, nilikuwa ninaomba Mungu hiyo motorbike isione mambo mabaya, ikufikishe mpaka kwa nyumba, na Mungu alifanya ile jambo mzuri.
Okay, my people, tukikuja huku mama alisema tuchukue tu motorbike, akatuwekea direction, akakwambia location, akatuambia tuchukue tu motorbike itulete hadi hapa. Cause pia mimi nilikuwa nataka kujua venye mnauliza huyu mtoto alijua aje tuko kwa msitu. Kumbe unaona ameletwa na angoli yake, ufu ndugu ya baba ya huyu. Amemleta mpaka pale kwa sababu hawasikizani. Kuna kitu yote maybe kisanga yote maybe may happen before that, ndo maybe ukajua maybe hawa watu yani okay, before hii mambo itokee na before huyu mtoto wako wa kwanza akufe, of which ni mama Joy, mamake Joy. Kuna kitu ingine maybe may happen weird, ndo maybe ujue maybe, okay, umaimwachia tena hao watoto maybe kitu ingine ikafanyika ama
Mi nimeshawacha watoto wangu kwa boma.
hatujai shuku.
Na sijai kufikiria ati anaweza kunifanyia kitu. Na sasa ile kitu ninaona juu ya vile anakujaga na mwaga maji, nimejua hiyo maneno ni yeye anatendanga. Kila kitu kinafanyika huku, kuku zangu zinakufanga ni yeye anafanya. Ninaona kama hata vile mtoto yangu alikufa, anajua hiyo kitu. Ikiwa ameenda kuchukua huyu mtoto, ameenda kumficha, amfanyie mambo mabaya.
So you mean wanaweza kuwa maybe wameshikana na hawa watu wengine hawa ama?
Huyu ni kama ako kwa Illuminati juu ninashindwa, ni kama ako kwa, unajuaga ile kanisa ile itaguo mbaya ya Devil Worshiper, ni kama ako huko ndani. Juu sasa hebu ona mtoto kufichwa na tumuoni, tumetafuta hii mwezi mzima tumuoni. Sasa si ni kuonyeshana ako kwa hiyo mambo mabaya. Juu na hata sijui ninasema nini. Niko na uchungu. Ni kijana, niko na uchungu kito. Niko na uchungu zaidi. Sijui niseme nini.
We.
Sikia roho yangu inaumia, inaumia sana.
So my people, I think nyinyi wenyewe umesikia. Kuna huyu uncle anajua kila kitu kinaendelea cause with the mom they are not in good terms. They are not in good terms. Okay, ni mtu ako na familia ama ni
Ni mtu ako na kwake.
ako na kwake na familia yake?
Wako kwao, hata mimi siendagi kwao.
Na mbona hata hakuchukua huyu mtoto amwambie maybe akae kwao before akuje ndo ama it's like ama huyu mtu ama director ama alikuwa anataka amlete kule ndo sisi tusubailie kwa huyo amwambie usiseme umemuona mtoto mwenyewe mtoto mwenyewe ndiye alikwambia yeye ndiye alimleta na alikuwa ashamwambia
Aliniambia alikuwa amenileta, nikamuuliza amekuambia tuko huku aje, alijua aje?
na alijuaje tuko huko?
Akaniambia hapana, kuja nikupeleke kwa shosho yenyu, najua shosho pahali yako. Nikashindwa, kwani hatutakii mema? Nikashindwa kenye kinaendelea, si ni kuonyeshana ile mambo inatendeka huku ni yeye anatenda. Nasikia uchungu, sijui niseme, nasikia uchungu, roho inaumia, inaumia. Sasa sina familia, Mungu wangu, wote wameisha, sijui nianze wapi.
Wewe mzee alienda wapi?
Sina hata bwana, bwana naye alikufa, nikawachwa na watoto tena, watoto wanaenda wakienda wote. Sasa nimebaki nako kamoja mmoja, naye tujui yako wapi. Mungu wangu nisaidie, ninajua uko na nguvu na najua huyu mtoto atapatikana. Niko na hiyo uwezo, uko na hiyo uwezo wa kumpata. Niregezee, niregezee tu kwa hapa nimuone Bwana. Baba, nasema ni asante ukiniletea. Nakushukuru baba yangu.
Okay, my people, I think kila mtu ameelewa what happened cause pia mi sikujua mtoto alitoka wapi. Kumbe the reason that they are not in good affairs with mzee, yani ndugu ya baba yake, they are not in good. Hapa mlinunua tu ama hapa ni shamba ya mzee sasa?
Hii ni ile wanapeagwa na baba yao. Sasa sisi wakawa ni wawili, wakagawana na katikati. Si tukiendelea sasa, wanaonaga tunaendelea na wao waendelee. Hiyo ndio wivu imeingilia hapo. Juu sisi tuko na ng'ombe, tunakutanga ng'ombe imekufa tu hivyo hivyo, inakatakatwa, inachinja chinjwa na ingine kudugadugwa na misumari. Tuko na uchungu inakufa tu hivyo hivyo, hata tuelewangi ni nini tunasemaga pengine.
Mnapata tu ng'ombe imekufa. Lakini this is this person, yani wewe hata kama mimi mtoto siwezi chukua yani ana Mom, let me tell you one thing. Saizi watu wanauana sababu ya mali na vitu zingine. Let me tell you one thing. Hata si pia tunashangaa the coming generation tutafanyaje? Cause things now are changing.
Kile kitu tutafanya, tutawachia tu Mungu juu Mungu ndiye anajua hii siri. Siri haina mtu mwingine, naweza kusema na Mungu ako na siri.
So my people, I think kila mtu ameelewa cause pia mimi sikujua.
Nasema
Kumbe it was the story behind. Hata nani hajajua nani DCI. Cause DCI alikuja akaona huyo mtoto, sasa akadhani maybe there's something there. Wakati DCI alipanda na wale, mimi nikaambia mama tuongee hapa hivi tujue mtoto anataka aje, na tulikuwa tumechoka. Wallahi tulikuwa tumechoka. Na the language was mostly alikuwa na communicate kwa Kikuyu. Sasa mimi sikujua huyo ango amemleta aje na kuko aje. Kumbe they are not in good terms since before. You see, they are not at all. Sasa wameua vitu zake, wamefanya aje? Mama mzee alikufa, ndio hiyo sasa saa hizi sister yake, okay, mama Joy ni mtoto wako wa kwanza.
Ndio mtoto wa kwanza.
Mtoto wako wa kwanza. Alafu followed by huyo Kate.
Wa pili ni Kate.
Na sasa hii Kate yako wapi?
Kate naye alienda hospitali juu alikuja naye siku ile alisikia mtoto amefanyiwa mambo mabaya, ameuzwa. Sasa akaanguka na akasirai.
Sasa Kate yako hospitali.
Ako hospitali bado nasikia saa hii Nitaenda kumwangalia nione.
Hajapata nafuu bado.
Juu nilikuwa nimetumana ndio nitafute huyu. Sasa nikienda huko ndio nitajua.
So my people, we still have a long time to go, because I think today in the evening or tomorrow I will still updating the videos that sasa tunaenda kwa hiyo forest, another forest. We have communicated with the DCI, everything will be good. But mama ameniambia hapa nikikaa, mama ameniambia nisikae huko sana.
Nimesema huku sikae sana, nataka tu nikusindikize tu. Niite wenye walikubeba ndio muende nao, juu hapa sio kuzuri. Vile niko hata mimi niko kwa shida. Nimekaa tu kwa shida tu, ninaomba tu, naambia Mungu anipe tu hiyo neema ya kukaa nipate hiyo mjukuu wangu angalau tuongeage na yeye.
Mbona nasikia ni kama kuna mtu anafungua gate huko nje. Usifanye hivi, mimi nipitwe na mtu hapa sai. Na nini unajifichanga director? Mimi nisipatwe hapa sai. Angalia tu. We. My God. Sasa kumbe hii mambo watu wali ni mtu wa motorbike. Asifanye hivi tu nini? Sasa mama, sasa tufanye aje? Sitaki eh?
Sasa ile kitu iko, nitakusindikiza tu uende, ndio kesho ikifika tuende huko kwa DCI, na tukienda huko na niko na uhakika mtoto atapatikana, hiyo mjukuu wangu. Sijui niseme nini, hao ndio nimebakishiwa. Sijui niseme nini. Sasa niko na keti na hao wajukuu, sijui niongelelee nini mimi, Mungu wangu.
Una
Oi, niongee nini? Nikikuja kusaidiwa naye wanakuja kutusumbua.
mama tulia. Tulia mama. Kila kitu itakuwa poa.
Mungu wangu, niseme nini?
Mama tulia. Mama tulia tu. Tulia. Mama sasa ukilia hapa sisi tutafanya aje?
Mungu nisaidie, nisaidie.
Na pia sisi tuko wageni huku.
Ah, ni uchungu, sio kupenda, ni uchungu. Najua mtu anasikianga ameumia. Nisaidie tu, usijali, unisaidie tu, unisaidie tu.
Mama tulia, kila kitu itakuwa poa. Okay, my people, mi kitu kilinileta hapa. Mama, kila kitu itakuwa poa.
Eh,
Just tulikuwa tumekuja tu confirm because pia mi sikuwa najua huyu mtoto alitoka wapi. Na mi sipendi kuwawacha hanging. I think mumesikiza. Huyu mtoto alikuwa ametumwa school fee, alienda shule hakulipiwa school fees full. Na yeye ndiye anafuata Joy. Sasa from there huyu mtoto alitoka shule akakuja nyumbani kwa mambo ya school fees. So from there huyu angoli yake, kwa sababu hawasikizani na huyu, kumbe wako kwa hii nini, hawasikizani na mom, maybe wako kwa hii mambo inaendelea, alimchukua akamleta hadi kule. So it means that mom, hawa watu wako kwa hii kitu kinaendelea. Acha nikuelezee tu mom, usipojua ama usipochunga hawa watu hata wanaweza kuwa pia wako kwa hizi mishoni za kina Joy.
Wanajua kinaendelea.
Ni venye wako chini ya maji. Hakuna venye mtu atatoka from no, wanasemanga kikulacho kinguoni mwako.
Mm,
Hakuna mtu venye atatoka kwa familia ingine akuja angamize familia yako na hamuulizani.
mm,
Mi saizi siwezi toka tu mam, hatujuani. Si ni ukweli?
Najua hiyo.
Mi nianze tu kukukula nikuonee vibaya, nikufanyie kitu kibaya na mimi sikujui.
Mm,
Lazima nikuwe nakujua, lazima tuko kuna kitu tunaulizana na kuna ushindi nataka kutoka kwa upande wako.
eh,
So kama hii inaendelea, there's a reason huyu mtu maybe alikuwa anataka alete huyo mtoto, sisi tu feel confused, tuachane na story ya kutafuta Joy, ndo mipango zao ziendelee, ama alete complications pale, mambo ikuwe venye ilikuwa, ndo hiyo mission yao izidi kuendelea kina Joy.
mm. Ndio alikuwa anataka. Mm, mm, mm. Kuendelea. Mm,
But we say in God everything is possible, si ni kweli? And we trust in God na kila kitu itakuwa.
mm,
Mama, mimi nikisikia tu kitu ikiongelea huko nje, mi roho inataka tu kutoka.
mm. Hapana, hiyo mtu wa motorbike nilimwambia kuje.
Ni mtu wa motorbike, atulie tu. So mimi in God we trust everything. Hapa hivi tutaomba Mungu, kila kitu itakuwa sawa na tutajua God will cover us with his blood na kila kitu itakuwa sawa.
Mm, mm, eh,
And mimi kitu kilinileta tu hapa just kujua what was it, huyu mtoto alitoka wapi na mbona aliletwa pale, na huyu ango yake mbona analeta mtoto kwa msitu.
mm.
Mama, huwezi jiuliza hapo kuna kitu kinaendelea.
Kuko na kitu kinaende, hata mimi ninaona hivyo. Mbeleni sikuwa ninaona, sahii kutoka ukuje ninaanza kufahamu kenye kinaendelea. Nilikuwa nafikiriaga ni bahati mbaya, sasa sio bahati mbaya.
Sasa alikuja hapa jana akileta shida akisema nini?
Alikuwa anasema ati anataka kujua hao watu walikuja kuniita wakanipeleka kwa msitu tukatafute mtoto. Sasa nikamwambia hao ni watu tu walikuja kunisaidia tu, tulikutana tu nao kwa njia wa Samaria Wema wakakuja kunisaidia. Sasa nikawambia juu wananisaidia, wacha tu wanisaidie, juu nyinyi nikimuita mnisaidie mnakataa. Hawatakangi, hata nikiwaambia wakuje tuongee wanakataa.
Na swali mbona haezi kaa na huyu mtoto? Yani mbona asikizani na wao? Ama mko yani hamsikizani kifamilia?
Ni wale wako na roho mbaya juu nikiwaambia kitu wanisikilizi. Najaribianga kuwaita kwa boma tuongee, hawataki.
Hawataki.
Kwa sasa ile ninawaita ndio mambo yangu inaharibika kabisa, ni kama wananikujianga kinyuma nyuma, wananiharibia maneno yote. Sasa sielewi, nimechanganyikiwa. Nasikia kichwa yangu inanikoroga kabisa, nasikia ni kama ninaumwa na kichwa, nikiwakumbuka nasikia vibaya. Sitaki hata kuwasikia jina yao, nataka tu nikae hivi na Mungu wangu. Nisaidieni vile mtaweza, juu mnanisaidia, nasikia vizuri sana. Naona tukipelekana na nyinyi nasikia vizuri, juu mnanionyesha njia zenye nitawatafuta, nasikia vizuri.
Sawa mama. I think kila kitu iko sawa sasa. Yani people, mtu kukaa tu, yani mtoto ametoka shule whichever, tutataka kutuongee sana. But ni sawa. Kama aliona kuleta mtoto penye tuko was the solution, ama wafanye kenye wanafanya ni hivyo. But mom, next time kitu kama hiki happen, watoto watafutie. Sasa ubaya ulisema huna uwezo hata wa kuangalia Mungu wa mtoto, mtu wa kuangalia watoto, si ndio?
Sina hata ya kwenda kwingine, hata kwa kuenda sina.
Wa kukaa na watoto. So saizi hapa umebaki na nani? Kama
Niko tu mimi peke yangu.
na kale ka kichana kadogo kenye ka
Kako kanakujaga jioni. Sasa mi niko peke yangu mchana, ninashindaga hivyo na ninaogopa pia juu
pia unaogopa.
vile wanifanya ninaogopa.
Usijali, sasa tuko na mambo venye iko. So wewe uliko hata usikae hapa. Tafuta mahali enda ukae kwa hiyo ndugu yako, tukikuhitaji tutakupigia simu, unatoka huko unakuja tunaenda. So I think my people mmeelewa kila kitu what happened, cause pia me I didn't knew huyu mtoto ametoka wapi, alitokea wapi. Pia venye mlikuwa mnajiuliza ndio pia mimi nilikuwa najiuliza. Kumbe it was just a setup. It was a setup. Mtoto aletwe hadi pale kikuwe venye kilikuwa. Na tusipochunga kuna watu wako nyuma yetu. Tusipochunga people are behind us. Ndio naona pia mimi nasema penye nakaa na hafu kujua. Cause people are behind us. Kama mtu ametoa mtoto shule, hata badala mtoto hata amtafutie, hata akungoje, hata afiche white, anamleta hadharani mpaka shosho yako ndio hiyo, kimbia uende.
Hiyo ni madhara, hiyo ni madhara.
Mpaka mimi nashindwa, director mbona ana record, mpaka naambia mtoto pitia huku. Si upitie huku wewe.
Hiyo ni madhara. Nimeshindwa
Yani mpaka nashindwa, kumbe mtoto ameletwa na yango yake.
Hawanitaki, hawanitaki.
Watu wanakaanga aje surely. Na ndipo mimi sina lingine, nimeambiwa nikitoka nitoke pole pole. Mama, Mungu akubariki. Wacha mimi niende, na in case of anything, mama, uko na namba yangu, wewe nipigie tu. Mimi nilikuja tu hapa kujua pia watu wajue huyu mtoto alitokea wapi na nani alimleta, nini kenye kilikuwa kimemleta. Mama, kuna swali la kuuliza?
Mimi sasa ningesema tu tuombe sana na tuite mchungaji, angalau tuombe na yeye. Najua huyu mtoto atapatikana, na juu najua Mungu mkenye mnamueleza ndio nampeanga.
Ni ukweli.
Najua atatupea mtoto na alafu roho yangu itatulia, tasikia niko na raha.
Sawa sawa. My people, mimi sina lingine, mimi nimesema thank you. Na hii ndio tulikuja tu confirm tujue mambo ikajua. Hata pia mimi niko hapa hivi lakini niko na wasiwasi. Mimi sikujua mambo iko aje, cause wacha si turudi ndio kesho tunataka tuingie mission kesho, but after this I will be live today night. After this video I will be live, ndo maybe mtu wenyewe mjaribu kutupea wazo lenu na mambo yenu yako namna gani. Mam, tukonifamie mtu wa pikipiki, mimi niende. Mimi nimesema thank you, tupatane next time. Director, twende tu. Twende tusikae huko. Twende tusikae huko. Unaweza tu katia hapo twende, usirekodi huku nje ama urekodi in case kitu inaweza tokea mama, si ndio?
Twende.
Kitu inaweza tokea.
Twende.
Tutoke tu, kuja twende tusahau kitu. Twende tu mama. Tunatokeaje? Mama vaa tu tupeleke.